Hataki upoteze chochote. And the kingdom of God is likened unto a woman ambaye alipoteza peni moja. Alipoteza nini? Alipoteza nini? Peni moja, mwanamke. Alafu akawasha taa, akatoa vitu vyote kwa nyumba akitafuta hiyo peni. Alipoipata alifurahi sana. Wewe ni wa thamani kuliko peni moja. Haleluya. Wewe ni wa thamani kuliko peni moja. Alipoipata akafurahi sana. So tumesema Mungu anaweza kurejesha vitu ambavyo vinaonekana haviwezi vikarudishwa. Mungu anaweza akavirejesha. Glory to God. Lost opportunities. Ni nini ambacho kinarudishwa? Ya kwanza, opportunities. Time. Opportunities. Time and opportunities. Ni nini ambacho kinarejeshwa? Relationships. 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 Praise the Lord Jesus. Ni nini ambacho kinapotezwa, kinarejeshwa? Fervency. Moto wa kiroho. Moto wa roho. Fervency, ile moyo wa kutumikia Mungu. Neema ya kutumikia Mungu, kipawa. Zamani ulikuwa ukianza kuomba hivi unaona maono. Saa hizi huoni chochote. Zamani ungetoa unabii accurate. Nasema niliota nini inafanyika, baada ya siku mbili kile uliota inatendeka. Haya. Zamani ungeomba 4-3 hours. Saa hizi hakuna tena hiyo moyo. There is no fire, spiritual fire is not there. God is restoring fervency. Nini ingine inarudishwa? Spiritual virtues. Spiritual virtues. Vitu vya kiroho. Neema, upako, wito, huduma. Mungu anaregesha vitu vya kiroho. Kulikuwa na vitu vya thamani vya kiroho ndani yako. Vipawa, ulikuwa una operate na vipawa. Sasa hakuna tena. Ulikuwa na burden. Yaani wewe ni mtu Mungu angeamsha saa 7 ya usiku na anakupatia jina ya mtu, anakuambia ombea huyu mtu. You could carry burdens of the spirit. Ungeombea nchi zenye hata hujaienda. Bwana anakuambia ombea Angola, omba. Unaomba, after that unasikia kwa news kuna kitu ilikuwa inaenda kufanyika Angola ilizuiliwa. Saizi hata tu hii kitu inafanyika Kenya, hauna hata mzigo. Unasema hai, wacha watu waandamane, wacha waende, lazima tupiganie haki yetu. Huoni, huna mzigo wa kuombea taifa, huna. Maana kuna vitu vya thamani vya kiroho ndani yako vilishaibiwa, walienda nazo. Leo unarudishiwa. Leo unarudishiwa. Leo unarudishiwa. Ushirika na Roho. Ushirika na Roho Mtakatifu. Ungeanza kuomba hivi, ulikuwa unasikia Roho wa Bwana akikuzungumzia. The voice of the Holy Spirit was clear to you. Very clear. The voice of the Holy Spirit. Ungeanza kuomba hivi, unapata information kuhusu watu, kuhusu hali zilivyo. Unapata info, unaandika. Mungu anakutuma nenda kaambie mtu fulani mambo haya na haya, na unaenda unaongea na mtu, anapata conviction ya roho, anatubu. Ama umekuwa umempatia advice ya word of wisdom, anajua kitu cha kufanya. Siku hizi hakuna hiyo kitu tena, ilishaenda. Haleluya. Unarudishiwa. Ungeandika nyimbo, ulikuwa ukiota unaimba na malaika. Haleluya. Kuna manyimbo kadhaa huku duniani zinaimbwa, Mungu aliruhusu zishuke huku. Ni nyimbo huwa zinaimbwa na malaika kwa ibada zao. Na nyimbo hizo zikiimbwa, kuna vitu zinaleta imani, zinainua imani ndani ya watu kumwamini Mungu na kumfuata Mungu. Lakini sasa siku hizi hata ukiimba, unaimba kutumbuiza tu. Ni entertainment. Unaimba tu, in fact you are wasting time. I'm telling you. Hakuna conviction. Hakuna imani inaumbika ndani ya watu. Nothing spiritual is happening, no transformation, no change. You have become like Samson when he was blind. Lakini zamani ulikuwa unaimba wimbo mmoja hivi.
Moja, Mungu anashika mioyo ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. So he is restoring spiritual virtues. Lift your right hand, say, "Oh God, I am ready for restoration." Shout, "I am ready for restoration." Oh God, I am ready for restoration.